Slicer.
Haya, zikiwa zimesalia dakika 12 baada ya saa 2 kamili, acha nikukumbushe kuhusiana na mashindano ya mbio za mbuzi yamerudi tena, na mwaka huu tunaleta mandhari ya Wild Wild West, ni hapa Dar es Salaam. Jiunge nasi tarehe 20 Septemba katika uwanja wa The Green Oyster Bay kwa siku ya mashindano ya mbuzi, ambapo pale utapata muziki, ngoma, chakula kitamu, mashindano ya mavazi na burudani kwa familia nzima. Ukija pale unapata burudani ya kutosha kabisa. Uwanja wa The Green Oyster Bay pale. Kwa tiketi utakayonunua pia utakuwa umechangia moja kwa moja miradi ya elimu hapa Tanzania, kwa utakuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki kuimarisha elimu ya Tanzania. Pata tiketi yako sasa kupitia goatraces.tz. Ukiingia pale kutumia simu yako au kifaa chako chochote goatraces.tz, inakuwa miongoni mwa watu ambao wanashinda, wanapata tiketi yao mapema tu. Tukutane pale tarehe 20 mwezi huu hapa kwa ajili ya mashindano ya mbuzi bwana, si ndio? Muda mchache ujao tukirudi hapa itakuwa ni muda wa kibiashara zaidi.
Tanzania inashuhudia mapinduzi makubwa na yenye kasi ya ajabu katika sekta ya elimu. Ndani ya uongozi wa Mama Samia, uwekezaji mkubwa umefanyika kutoka bilioni 312 mpaka bilioni 796 ili kuhakikisha kwamba elimu bure inaendelea kutolewa kuanzia ngazi ya msingi na sekondari.
Utafute matibabu ya mtoto, utafute kula ya mtoto ya kila siku na mambo mengineyo. Kwa hiyo mzigo ulikuwa unakuwa nini? Ni mkubwa. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru sana, kwa hiyo tunaomba aendelee.
Dhamira ya mama ni kuvuka hapa kwa kuzidi kuboresha mitaala na kuwekeza kwenye elimu ya ufundi ili kuimarisha stadi na kujenga uwezo wa kujiajiri na kuajiriwa.
Ni elimu ambayo inaweza ikatusaidia katika maisha yetu kwa baadaye.
Tumeweza kipindi hiki, tutaweza kipindi kijacho.
Kazi na utu, tunasonga mbele. Chagua Samia, chagua CCM. Oktoba
Kibiashara zaidi inaletwa kwako na Mixx by Yas. Mix ni zaidi ya pesa.
Katika kila safari yako ya mafanikio, kila malipo, kila akiba, kila mpango unaoweka, Mix ina huduma mahususi kwa ajili yako. Jana, leo na kesho, kila hatua Mix. Kila hatua. Mix ni zaidi ya pesa.
Muda wa kibiashara zaidi, na tupo kwenye mikono salama kabisa ya Yas, ambapo kwa sasa wanakuambia kila hatua Mix. Kuna maisha ambayo yakikunyokea mpaka watu wanaanza kushangaa kwamba nini kinaendelea kwenye maisha yako, lakini pia kila hatua au mpango ambao unauweka kwa ajili ya maisha yako, kuna namna unaweza ukapata suluhisho haraka haraka, chap chap. Na hii ndio maana Mix tunakwambia kila hatua ni Mix. Tukisema kila hatua Mix tunamaanisha kwamba katika kila hatua ya maisha yako Mix tupo na wewe. Iwe umekwama salio la Mix basi au halitoshi kukamilisha muamala wako muhimu, pia tunakupa mkopo wa Bustisha. Lakini pia ikiwa unataka mkopo wa kukamilisha mipango yako ya maisha, unapata mkopo wa Nivushe Plus. Lakini pia sio mikopo tu, kwa sababu tunakupa pia kibubu kinachokuwezesha kuweka akiba kwa urahisi ili ukamilishe malengo yako ya baadaye. Unajua maisha ni kujipanga, ndugu yangu. Swala la malipo pia huku limefanyiwa kazi, hakuna tena kutembea na cash. Kwa chochote unachotaka kulipia, iwe huduma au bidhaa, unalipia kwa simu upesi na haraka zaidi. Tukupe nini kingine? Wewe kaa humu, tembea kila hatua ya maisha yako na Mix, utatushukuru baadaye. Tunakufurahia huduma hii ya Mix. Hakikisha unapiga namba hii hapa sifuri, sifuri, piga nyota 150 nyota 01 reli, nyota 150 nyota 01 reli, au pakua Mix Super App. Kila hatua ni Mix. Mix ni zaidi ya pesa. Mix ni zaidi ya pesa. Muda wa kibiashara zaidi, na John Lupokela tayari yuko hapa kwa Kwa ajili ya kusikiliza mambo gani yamejiri kwenye kibiashara zaidi kwa leo.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, habari za wakati huu muungano mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana Afrika Mashariki ambayo unatushuhudia kokote pale duniani. Karibu sana. Bana, hii ni Kibiashara Zaidi na ni utaratibu mzuri ambao huwa tuko nao kuhakikisha kwamba tunazungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na biashara zetu. Tunazungumza na wananchi, wafanyabiashara, taasisi mbalimbali na vitu kama hivyo, uchumi na uwekezaji, yote hayo yako ndani yake. Sasa leo bana, tumewatembelea moja ya wadau wetu muhimu zaidi ambao kupitia Super Breakfast ya EastAfricaRadio umekuwa ukipata taarifa zao, na mimi nimekuwa nikikusimulia mara kadhaa na nikikupa mifano halisi kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Kwa hivyo leo nimefika kupiga nao story, kuzungumza nao tuwaelewe zaidi, lakini kumbuka pia kuna baadhi ya maswali uliniuliza wewe msikilizaji wetu kuhusiana na masuala ya uwekezaji, maana akitaka kuwekeza huku inakuwaje na nini, nikaona sio mbaya tuweze kufika kwao, tupige nao story, tuzungumze nao vizuri, upate kuelewa kuhusiana na masuala mbalimbali. Na mimi nikualika, langu jina ni John Lawrence Lupokela. Sasa siku moja nilikuwa napiga story na moja ya mtaalamu wa fedha ambaye huyu amekuwa certified kabisa kuhusiana na masuala ya fedha, na moja ya kitu ambacho aliniambia Mr. Rahim ni kwamba kutojipanga vizuri mapema kwenye mambo mbalimbali hasa ya kifedha. Inawezekana unataka kusomesha, inawezekana unataka unajiandaa kustaafu ama biashara na vitu kama hivyo, kunaweza wakati mwingine kukakupelekea hata msongo wa mawazo kwa sababu hujajipanga mapema. Karibu sana kwenye Kibiashara Zaidi, ukianza na jina lako alafu tuambie cheo chako pia. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Rahim Mwanga, ni afisa mwandamizi hapa UTT AMIS nikihusika na mambo ya masoko na uhusiano.
Safi sana bana, leo niko kwa rafiki zetu UTT AMIS, tumekuja kupiga nao story, kuzungumza nao masuala mbalimbali. Na kwa kuanza Mr. Rahim, nitamani utuambie, mimi naifahamu UTT vizuri tu na wako ambao pengine wanaifahamu vizuri, lakini yuko mwingine haifahamu. UTT AMIS ni kina nani hasa? Natamani kufahamu hapo kiufupi, taasisi ya namna gani, mnajishughulisha na vitu gani hasa, na malengo makuu ya kuanzishwa kwa.
Sawa, nashukuru sana Lupokela. Kimsingi tumefurahi kuwa nanyi na wasikilizaji wetu kwa ujumla. Lakini kwa ufupi sana, UTT AMIS ni taasisi kwanza ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha. Jukumu letu sisi ni kusimamia uwekezaji kwa niaba ya wawekezaji wetu, na tunachokifanya ni kwamba tunaanzisha na kuendesha mifuko ya uwekezaji wa pamoja ambayo sisi tumepewa kibali na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana kupokea zile akiba zao na tunakwenda kuziwekeza, na zaidi tunawekeza kwenye masoko ya mitaji kwa maana hisa, hati fungani na masoko ya fedha kwa maana uwekezaji kwenye akaunti za uwekezaji benki na kadhalika. Na faida inayopatikana tunairejesha kwa wawekezaji wetu ili waweze kupata gawio au faida inayotokana na ule uwekezaji. Na kimsingi lengo kuu ni kwanza kuendeleza ile utamaduni na tabia ya kuweka akiba kwa wananchi, kwa maana zile akiba zao za fedha, lakini wasiishie kwenye kuweka, tunataka waziwekeze ili ziweze kukua, na zikiweza kukua itawawezesha wao kufikia malengo yao tofauti tofauti ya kifedha. Kwa maana kuna wengine wanataka kupata mitaji, kuna wengine wanataka kupeleka watoto shule, kuna wengine wanajiandaa na kustaafu, kuna wengine wanataka kujenga, kununua nyumba na kadhalika. Kwa hiyo kupitia mifuko hii ya uwekezaji wa pamoja inawawezesha sasa wao kuweza kufikia yale malengo kwa kukuza mitaji yao na kadhalika. Lakini pili, kutengeneza wigo mpana wa kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanashiriki kikamilifu kwenye uwekezaji kwenye masoko ya fedha na masoko ya mitaji. Na hii hatimaye sasa kuleta muunganiko wa zile jitihada ambazo serikali inafanya za kuhakikisha kwamba wadau wengi au wananchi wengi wanafikiwa na huduma za kifedha ikiwemo na huduma za uwekezaji. Kwa hiyo sisi hilo ndio jukumu letu kuu, kusimamia uwekezaji kupitia mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Okay.
Nzuri sana bana. Bila shaka utakuwa umeelewa vizuri wadau wetu, na uzuri mi huwa ninaimba pale asubuhi, kwa maana kwamba huwa ninakupa taarifa zao mara kadhaa. Moja ya swali, mimi leo nitajikita zaidi kwenye maswali ambayo nilikuwa naulizwa na wasikilizaji wetu ili kupata elimu thabiti zaidi, ndio ambayo nitajikita kwa sababu nilikuwa nimeandika. Safi. Umekuwa ukitaja mifuko na nimekuwa nikiwapa elimu hii na mifano kadhaa. Yaani ni mifuko gani hiyo ambayo UTT AMIS mnayo na utofauti wa hii mifuko? Asante, karibu.
Sawa kabisa. Swali zuri sana. Sasa hivi UTT AMIS tuna mifuko 6 ya uwekezaji wa pamoja. Kwa maana wawekezaji wetu wanaweza wakawekeza kwenye hiyo mifuko. Na ziada kwa maana kwenye mifuko hii jumla ya rasilimali tunazozisimamia, kwa maana kusimamia ule uwekezaji wake mpaka sasa ni zaidi ya trilioni 3.5. Kwa hiyo utaona wa jinsi wa Tanzania walivyoweza kutuamini. Lakini wawekezaji wanaokaribia sasa kwenda 500,000 kwa ujumla wake. Sasa ukiangalia hii namba ya 500,000 na wingi wetu wa Tanzania, bado tuna jitihada za kuendelea kutoa elimu zaidi ili watu waweze kufikia. Sasa mifuko hii tunaitengeneza ili kukidhi mahitaji tofauti ya wawekezaji wetu. Kuna wawekezaji wanataka kuwekeza kwa muda mfupi, wengine wanataka kuwekeza kwa muda mrefu. Wengine lengo lao ni kukuza mitaji, wengine wapate mapato ya mara kwa mara. Wengine wanataka uhakika wa mtaji kwa maana wanataka kuwekeza sehemu ambazo zina usalama zaidi, na wengine wako tayari kubeba zile hatari za uwekezaji ndani ya muda mrefu. Kwa na sisi tunatumia hivyo hivyo vigezo kuandalia bidhaa. Sasa tuna mfuko wa umoja mfano. Huu ni mfuko wetu wa awali kabisa, na lengo kubwa kwenye mfuko huu ni kukuza mtaji. Kwa maana mtu anawekeza kidogo kidogo ili aweze kufikia lengo lake. Na kiwango cha chini kabisa hapa cha kwanza kuwekeza ni shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo mtu yoyote hapa anaweza akaanza kuwekeza wakati wote ule, na akihitaji fedha zake endapo muda umefika, tunamlipa ndani ya siku 10 za kazi, anaendelea. Sasa mfuko huu unaweza ukawa mzuri zaidi kwa nani? Kijana yoyote yule anaweza akatumia mfuko huu kuwekeza na kutimiza malengo yake ya muda wa kati hadi muda mrefu. Alafu tuna mfuko wa watoto. Lengo la mfuko wa watoto ni kuwawezesha wazazi walezi kuandaa mapema kwa ajili ya elimu za watoto wao. Kwa hiyo hapa tunasema ni kuanzia mtoto mwenye siku 1 mpaka siku 18 anaweza akawekezewa. Lakini tumeweka utaratibu, kama huyu mtoto ana chini ya umri wa miaka 12, mzazi haruhusiwi kutoa mpaka mtoto atakapofikisha umri wa miaka 12. Kwa nini? Tunataka mzazi aanze mapema kufikiria elimu ya sekondari mpaka chuo kikuu ya mtoto. Kwa hiyo akianza kuwekeza kidogo kidogo, yale malengo yake yanaweza yakafikiwa tu ndani ya ule muda. Na ukomo wa kuwekeza hapa ni mpaka mtoto atakapofikisha umri wa miaka 24. Sasa utajiuliza kwa nini miaka 24? Ni umri ambao tunatarajia atakuwa amemaliza elimu ngazi ya chuo kama alifanikiwa kufika huko. Lakini sisi tunasema mfuko wa watoto zawadi kwa mtoto. Mzazi ana jukumu la kumpa zawadi ya elimu. Lakini moja ya changamoto, utakubaliana na mimi Lupokela, ni kwamba baada ya watu kumaliza vyuo, changamoto kubwa wakienda kwenye soko la ajira ni mitaji. Anapata wapi mtaji wa kuanza angalau shughuli yake ndogo anayotaka kufanya?
Mtaji wa kuongeza ambayo yeye anatamani, bwana, mimi nikimaliza elimu nataka nifanye kitu fulani,
Anatamani afanye. Bwana, nianzishe studio yangu pale, au nianzishe shamba langu pale kidogo, nianzishe biashara yangu ya mifugo na kadhalika.
biashara.
Sasa amesoma, amemaliza, kuna baki pale imebaki. Kama amesoma kuna milioni 3 pale imebaki, basi anapewa zawadi ya mtaji ambayo sasa mzazi sasa amewekeza, umesomesha mtoto wako Lupokela na mzigo umebaki.
Kama mfuko sasa unaambia bwana.
Baba nimemaliza chuo sasa, mimi bwana ni fundi mechanics, si ndio? Haya, anza pale kidogo kidogo, utakuwa unaanza kutengeneza pikipiki, mtaji unapatikana pale, maisha yanaendelea. Kwa hiyo utaona kwenye mfuko huu mambo mawili yanafanyika. Kwanza, elimu ya mtoto, lakini pia mzazi akiitumia vizuri inakuwa ni daraja la kumpatia mtaji ambao unamwezesha yule mtoto kufikia yale malengo. Kwa hiyo huo ni mfuko wa watoto. Lakini tuna mfuko wa wekeza maisha. Huu ni mfuko ambao una faida pacha mbili. Ya kwanza, watu wanapata huduma za kiuwekezaji, lakini pili, wanapata bima.
ya maisha. Kwa hiyo ni mpango wa muda wa miaka 10 ambao ndani ya miaka 10 mwekezaji anaweka lengo mahususi kwamba anataka awekeze kiasi gani, na kupitia lile lengo sasa anawekeza kidogo kidogo, aidha kila mwezi, kila baada ya miezi 6 au kila mwaka. Lengo ni kwamba ikifika ndani ya miaka 10 afikishe lile lengo lake alilotaka. Mfano sasa mtu anasema bana, mimi nataka ndani ya miaka 10 niwe nimewekeza milioni 1.
Okay.
Maana yake kila mwezi atatakiwa aweke shilingi 8,340 tu ya kawaida ambayo kila mtu anaweza.
Ya kawaida kabisa.
Tunaweza tukaenda tena, bana, mimi nataka ndani ya miaka 10 niwe nimewekeza, sio sehemu ya faida, awe ameweka
Yani kiasi chake yeye kiwepo huku kimewekezwa.
kiasi chake yeye. Bana, mimi nataka niwe nimeweka milioni 10 ndani ya miaka 10.
Au mimi wa milioni 100.
Au milioni 100. Sasa kama unataka uweke milioni 10, maana yake kila mwezi utatakiwa kuweka kama 83,000 tu.
Basi.
Ndani ya miaka 10 utakuwa umeweza kufikia lengo. Lakini utakuwa umeweka milioni 10. Lakini huku UTT hauweki tu, unawekeza.
Hapo ndo kwenyewe. Hauweki tu, unawekeza kwa maana ipi?
Unawekeza. Kwa maana ya kwamba sasa sisi tulisema kule mwanzo tunachokifanya ni kwenda kufanya uwekezaji, faida inapatikana kulingana na hali ya soko. Sasa wastani unaweza ukawa wa asilimia kuanzia 12 mpaka 15 kutegemeana na hali ya mfuko na hali ya soko. Maana yake huyu mtu sasa kama alikuwa anawekeza kiwango hicho cha 83,000 kila mwaka na ndani ya miaka kila mwezi na ndani ya miaka 10 akawa amewekeza hiyo kiasi cha milioni 10, tunatarajia wakati anatoka baada ya miaka 10 awe na kama shilingi milioni 24 jumla. Kwa maana hiyo atakuwa ametengeneza faida kama milioni 14 hivi. Kwa hiyo sasa unaona ya kwamba anaweza kutimiza yale malengo yake kwa urahisi. Lakini kama kuna janga, ndio issue ya bima inakuja. Kwa maana ya kwamba anapokuwa anawekeza huku, zaidi ya asilimia 99 ya fedha yake kwenye mfuko wa Wekeza Maisha tunaenda kuiwekeza. Chini ya asilimia 1 tunaenda kugharamia gharama za bima. Kwa hiyo akipoteza maisha, akipata ulemavu wa kudumu au ajali, inaangaliwa sasa yeye aliamua kuwekeza kiwango gani na kiwango gani mfano kilibaki ili kufikisha lengo, ndio analipwa kama bima yeye kuweza kutimiza. Lakini mfuko huu ili mtu ajiunge lazima awe na umri wa miaka 18 hadi 55.
Na hilo lilikuwa swali langu linalofuata. Mifuko umeimaliza bila shaka, ambayo tuko na, kuna mwingine.
Na bado tuna mingine hapa. Hapa ni nyumba ya uwekezaji, kwa hiyo mambo huwa hayaishi.
Sasa basi tuendelee na mifuko mingine, alafu hilo utalijibu vile vile baadaye.
Tuna mfuko mwingine ambao unaitwa mfuko wa ukwasi au au liquid fund.
Okay.
Huu mfuko lengo lake kubwa ni kuwawezesha watu kuwekeza kwa muda mfupi hadi mrefu, na pia unawekeza sehemu salama, sehemu ambazo zinatoa uhakika wa mapato, na una uhuru mkubwa wa kutoka na kuendelea kufanya uwekezaji kama mifuko mingine pia. Lakini huu unaanza kuwekeza kiwango cha chini shilingi 100,000, na kiwango cha chini cha nyongeza ni shilingi 10,000, unaweza ukafanya wakati wote, na ukitaka kutoka tunakulipa ndani ya siku 3 za kazi. Kwa hiyo kuna wale wafanyabiashara ambao wana hela zao wanataka kuweka ndani ya muda mfupi, wanaweza wakafanya hivyo, na ndani ya siku 3 wakihitaji fedha zao tunawalipa. Lakini pia kuna mtu ana malengo ya muda mrefu wakati, na wao wanaruhusiwa pia kuwekeza kwenye mfuko huu. Faida yake na yenyewe imekuwa wastani wa asilimia 12 hadi 13 kwa mwaka kwa kiwango ambacho amewekeza. Kwa hiyo na huu pia unatumika kukuza mtaji. And then tuna mfuko wa hati fungani au bond fund, wenyewe pia una mipango yote miwili ya kukuza mtaji na kutoa gawio. Kwa hiyo kukuza mtaji kama nilivyosema, mtu anawekeza kidogo kidogo atimize lengo lake. Lakini wale ambao wanataka gawio, maana yake ni kwamba huyu mtu amewekeza fedha yake kiasi fulani, anataka awe anapokea ile faida kila mwezi, kila baada ya miezi 6 au kila mwaka kutegemeana na mahitaji yake. Sasa kwenye bond fund tuna utaratibu wa gawio kila mwezi na kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo ili mwekezaji apate gawio kila mwezi, kiwango cha chini cha kwanza kuwekeza ni milioni 10, na apate gawio kila baada ya miezi 6 ni milioni 5. Lakini kuna yule anataka kukuza mtaji, anaanza na 50,000.
Kwa sasa yule ambaye
Ana malengo ya kufikia. Na kwenye plani zote unaweza ukaendelea kuwekeza kidogo kidogo kwa kuongeza kiwango cha chini shilingi 10,000. Kwa hiyo kuna wale wenzangu wamestaafu, amepata milioni zake 60. Tunamwambia haya, chukua milioni yako 10, hebu jipongeze, fanya mambo yako mengine. Milioni 50 wekeza kwenye bond fund. Bond fund inatarajia ikupatie faida ya 1% wastani kwa mwezi kama ilivyo kwenye hati fungani. Sasa huku uzuri wake kwenye bond fund, faida ya 1%, huyu mwekezaji kawekeza milioni 50, ana uhakika wa kupata faida ya 500,000 kutoka kwenye mfuko wa hati fungani. Lakini sisi kwenye ile faida hatumgei yote. Tunamwambia okay, labda 450,000 tunampelekea benki, 50,000 tunairudisha ikuze mtaji. Kwa hiyo mwezi utakaopindukia hatakuwa na milioni 50, atakuwa na milioni 50 na 50,000, lakini pia akashapokea 450,000. Kwa hiyo ana uwezo wa kupata mapato, lakini pia kuendelea kukuza mtaji na kuwekeza na kufikia malengo yake.
Kuwekeza.
Sasa akichanganya na mapato yake mengine, pension au biashara na mambo mengine, maisha yanaenda.
Biashara anazofanya pale. Yes.
Kwa hiyo utakuta kwamba mifuko inasaidia watu kutimiza malengo tofauti tofauti.
Malengo yao. Safi sana, bila shaka umepata elimu nzuri sana bana. Tuko na UTT AMIS na umemsikia Mr. Tukizungumza naye hapa vizuri kabisa Rahim, kitu gani hasa ambacho rafiki yangu unaweza kupata kutoka kwao, lakini baadaye utakuja kufahamu faida hasa na umuhimu wa wewe rafiki yetu ambao unatusikiliza kujua umuhimu wa kuwekeza. Kuna swali ulijibu kidogo afu kaliacha, nikamwambia hili inabidi baadaye tuje nitaligusia. Nani anaruhusiwa kuwekeza? Ni nani anaweza kuwekeza? Na pengine kuna masharti, sijui vigezo na nini na vitu kama hivyo. Maana hili swali aliniuliza mdau wangu kutoka Mbeya. Akasema, bwana kaka Lupokela, tafadhali naomba hebu atuambie bana nani huyo.
Mifuko hii ina ruhusa ya watu kuwekeza kwa maana ya Watanzania wote. Hiyo ni watu wa aina ya kwanza wanaoishi ndani ya nchi au nje ya nchi. Kwa hiyo wote wana fursa ya kuwekeza. Lakini mifuko hii pia iko huru kwa Wanaafrika Mashariki. Kwa hiyo kuna wenzetu wako kule Kenya, Uganda, huko Ethiopia, Sudan na Congo, wote wanaruhusiwa kuwekeza. Na kuna mfuko, wadau wengine ni watu ambao wako kwenye nchi zote za SADC. Kwa mujibu wa sheria zetu wanaruhusiwa kuwekeza. Lakini tuna mfuko wa hati fungani ambao unatoa fursa kwa mtu yoyote duniani pia kuwekeza. Kwa hiyo unaona wigo huo. Lakini ukiachana na wigo huo kwa maana ya ukubwa huo wa nani anaweza kuwekeza, kwa pili tukija unaweza ukaanza kuwekeza we mwenyewe kama mtu binafsi. Lakini unaweza ukamwekezea mtoto. Unaweza ukawekeza wewe na rafiki yako au mwenza wako. Kwa hiyo kwa pamoja jointly.
Bana, mnaweza mkawekeza mimi Lupokela na mwenza wangu wa ndoa. Tukasema sikiliza bana, sisi tunaenda zetu tunawekeza mzigo hapa.
Unaweka mzigo.
Umeelewa vizuri? Na sio kificho.
Lakini sio kificho.
Unawekeza zako vizuri, maisha yanaendelea.
Yanaendelea. Lakini vikundi.
Na mwingine? Okay.
Kwa hiyo kuna vikundi vya kijamii.
Labda bwana sisi tunaitwa Tupendane Group.
Tupendane Group. Kwa hiyo hivi vyote vinaweza kuwekeza. SACCOS, vikoba ambavyo viko rasmi vimesajiliwa, na vikundi lazima viwe vimesajiliwa.
Mfano Super Breakfast Kikoba.
Kikoba kimesajiliwa, wanaweza kuwekeza zile fedha zao. Lakini kampuni na taasisi nyingine za zilizopo nchini na nje ya nchi pia zinaruhusiwa kuwekeza kwenye mifuko yetu.
Kibiashara zaidi.
Kwa nini ni muhimu sana huyu ambaye anatushuhudia na kutusikiliza kuwekeza, iwe mfanyabiashara, iwe nani huyu tulomzungumza, mwananchi wa kawaida, kampuni na vitu kama hivyo. Kwa nini ni muhimu sana tutoe hii elimu iende huko?
Haya, mimi nitaelezea kwa aina kadhaa, lakini cha kwanza kama unavyofahamu Lupokela, hii kampeni yetu inasema timiza malengo yako ya kifedha na UTT AMIS.
Safi, timiza malengo yako ya kifedha na UTT AMIS.
Na UTT AMIS. Sasa cha kwanza unataka kuwekeza ili utimize malengo, kwa sababu kila mtu ana malengo.
Kila mtu amejiwekea malengo yake bana. Yes.
Sasa ili uyafikie yale malengo lazima ujiandae. Sasa kama hujajiandaa, ina maana hautaweza kufikia yale malengo. Kwa hiyo tunafanya uwekezaji, moja ya sababu ni kuhakikisha ya kwamba tunataka kutimiza yale malengo. Kwa malengo yako ya aina nyingi, kuna wengine kukuza mtaji, kumpeleka mtoto shule, kujiendeleza yeye mwenyewe, kuanzisha biashara, kustaafu na kadhalika. Kwa mwingine kupata mapato ya mara kwa mara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo ndio lazima awe na lengo. Lakini kuna sababu za kiuchumi ambazo zinafanya watu wafanye uwekezaji. Sababu mojawapo kwanza ni kupata faida.
Mwekezaji yoyote yule anayefanya uwekezaji, dhana yake kuu, iwe ni uwekezaji wa aina yoyote anayofikiria, lazima apate faida.
Baadaye kwamba kuna mzigo bana hapo.
Kuna matokeo nitapata. Sasa kwa sababu tunazungumzia fedha, kuna fedha nitapata. Lakini kingine kwenye fedha tunasema ni kulinda thamani ya fedha. Kwa hiyo tunafanya uwekezaji ili tulinde thamani ya ile fedha, kwa sababu fedha tabia yake mojawapo ina tabia ya kupoteza thamani jinsi muda unavyokwenda. Utakubaliana na mimi, 10,000 ya mwaka 2010, uwezo wake wa kufanya manunuzi na 10,000 ya leo utakuwa umepungua. Kwa sababu gani unapungua? Vitu vina tabia ya kupanda bei, huduma kupanda bei kwa bidhaa na huduma
Tofauti na vile ilivyokuwa.
ilivyokuwa kipindi kile. Kwa hiyo mfano kwenye uchumi wetu wa sasa, wastani wa mfumuko wa bei, hiyo hali ya kupanda kwa bei za bidhaa na huduma kwenye uchumi ni kama 3.4% kwa mwaka. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama una fedha yako umeiweka tu, huiwekezi, itakuwa imepoteza uwezo wake wa kufanya manunuzi kwa 3.4% mwaka ukipinduka. Kwa hiyo sasa unatakiwa ufanyaje? Lupokeo, uiwekeze sehemu ambayo itakupa faida ya 3.4% na zaidi. Kwa hiyo nikipata 3.4%, maana yake nimeweza tu kutunza thamani. Lakini nataka nikwambia lengo la mwekezaji sio kutunza thamani, ni lengo dogo. Lengo kuu apate faida, mzigo uone umerudi. Kwa hiyo akipata sasa kuanzia 4%, 5, 10, 12, 20 na kuendelea, mambo ndo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo anakuwa ameweza kufanya vitu vyote viwili, ameweza kutunza na ameweza kupata faida. Sasa wapi unaweza ukafanya hivyo kwa urahisi na viwango vidogo vidogo? UTT AMIS, mshirika hakika katika uwekezaji.
Bwana, umesikia tulivyochambuliwa hapo na wadadavuzi mzuri kabisa. Wapi sasa unaweza kufanya hivyo? Jibu umelipata. Na tumekuwa na hii kampeni, naweza kusema hivyo ya hii fanikisha malengo yako, sio? Timiza malengo yako, fikia malengo yako, yani
Ya kifedha na UTT AMIS.
ya kifedha na UTT AMIS. Pengine ukiwachilia hivi, upi mpango sasa UTT AMIS katika kutoa elimu lakini pia kuwafikia zaidi wadau katika kampeni kama hizi?
Sisi tumejipanga vizuri kupitia kwanza majukwaa yetu yote ya social media, ya mitandao ya kijamii, kwa maana Instagram, Facebook na kadhalika. Mtu akiangalia kule UTT AMIS atatupata kule. Tunaendelea kutoa elimu, na kwenye engo hii vijana, watu wenye umri wa kati, hata wazima kule wanatupata na kutufikia. Lakini kwa kutumia pia wadau kama nyie, redio na vyombo vingine vya habari, sisi tunaendelea kutoa elimu kwa umma. Lakini pia kwenye majukwaa mengine ambayo ni maonyesho, huduma mbali, sisi kila tunapoweza tunafika kule. Lakini pia kwenye ofisi zetu ambazo ziko kwenye kanda kuna madarasa yanaendelea. Mfano kama hapa makao makuu, madarasa yanaanza saa 2 asubuhi au kwenye senta zetu zote mpaka saa 11 jioni. Kwa hiyo waje watu waitikie, watufikie, tuna wigo mpana wa kuwapa elimu. Lakini tuna kituo chetu cha kuhudumia wawekezaji ambacho na chenyewe kinakuwa wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni, na siku za Jumamosi tunafungua ofisi sisi kuanzia saa 2 asubuhi, saa 3 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Lengo ni kuhakikisha ya kwamba kila mtu tunamfikia na kuhakikisha anapata huduma zetu.
Kibiashara zaidi.
Bado umesikiliza vizuri kabisa elimu tosha, lakini namna gani unaweza ukawekeza na rafiki zetu UTT AMIS na maisha mengine yakaendelea vizuri kabisa. Na umesikia kuna maswali mengi sana ambayo mlikuwa mmetuuliza wadau wetu, na bila shaka yote hayo ameweza kuyajibu. Nikushukuru sana wewe rafiki yetu ambaye ulikuwa unatushuhudia kwa wakati wote huo na umepatiwa elimu na namna gani unaweza kuwekeza na maisha mengine yakaendelea. Mimi jina langu ni John Lawrence Bokela, mpaka wakati mwingine, lakini kumbuka usisahau bana, ukitaka kuwekeza timiza malengo yako na UTT AMIS.
Timiza malengo yako ya kifedha na UTT AMIS. Unataka nini tena? Chao.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Asante John Lupokela kwa kibiashara zaidi, na tumefurahia kupata maneno hayo kutoka kwa wawekezaji na jinsi ya kuwekeza. Maana nikukumbushe kuhusiana na Yas ambao ndio wameikamata kibiashara zaidi, wanatusupport kweli kweli. Sasa bana, msimu huu anakuambia kila hatua Mix, na tukisema kila hatua Mix tunamaanisha kwamba katika kila hatua ya maisha yako Mix tupo na wewe. Iwe umekwama salio la Mix halitoshi kukamilisha muamala wako muhimu, tunakupa mkopo wa bustisha. Lakini pia ikiwa unataka mkopo kukamilisha mipango yako ya maisha tunakupa Nivushe Plus. Lakini sio mikopo tu, tunakupa pia kibubu kinachokuwezesha kuweka akiba kwa urahisi ili ukamilishe malengo yako ya baadaye. Si unajua maisha ni kujipanga. Lakini pia swala la malipo limefanyiwa kazi kwa uzuri kweli kweli. Hakuna tena kutembea na cash. Kwa chochote unachotaka kulipia, iwe huduma au bidhaa, unalipia kwa simu upesi na kwa haraka. Tukupe nini kingine? Wewe kaa humu, tembea kila hatua ya maisha yako na Mix, utatushukuru baadaye. Kufurahia huduma ya Mix, piga nyota 150 nyota 01 reli au pakua Mix Super App. Kila hatua Mix, Mix ni zaidi ya pesa. Tukirudi hapa itakuwa ni muda wa dondoo za michezo.
Katika kila safari yako ya mafanikio, kila malipo, kila akiba, kila mpango unaoweka, Mix ina huduma mahususi kwa ajili yako. Jana, leo na kesho, kila hatua Mix. Mix ni zaidi ya pesa.
Kibiashara zaidi imeletwa kwako na Mixx by Yas. Mix ni zaidi ya pesa.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
92.1, 92.1 EastAfricaRadio Mwanza, Mwanza.
Together tunawakilisha.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa. Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza kwa Rastafari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Rastafari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen, for the first time ever, is champion of the world.
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio.
90.1 EastAfricaRadio Bukoba.
Together tunawakilisha.
101.4 EastAfricaRadio Singida, Singida.
Together tunawakilisha.
Wewe bado haujui michongo ya leo inaletwa na dalali wa michongo, bei halali, bidhaa safi kabisa. Michongo inasikika hapa kwanza. Dalali wa michongo anakuletea dili moto, kuanzia dili za bei che hadi bei za kimataifa.
Usijifanye hujui.
Mshike dalali wa michongo, uuze na ununue ndani ya Twenzetu Sokoni.
Twenzetu Sokoni.
Kutoka gengeni hadi mama masoko, kutoka kwa dalali hadi kwenye ofa, biashara inaanza asubuhi. Twenzetu Sokoni,
Jumatatu hadi Ijumaa
saa 3 hadi 4 kamili asubuhi, hapa hapa EastAfricaRadio. Wai soko, wai mkwanja.
Twenzetu Sokoni.
Dondoo za michezo.
Haya bwana, dondoo za michezo ni muda wake huu hapa, dakika 47 baada ya saa 2 kamili za asubuhi. Asante kwa kuendelea kuwa na sisi na tunakwenda kuhitimisha hivyo safari yetu iliyoanza saa 11 alfajiri bana. Hussein Bakari tayari uko hapa kwa ajili ya dondoo za michezo.
Power, power.
Umeishiwa power.
Exaudi Mtei.
Ndio bana.
Vipi ndugu yangu, hali gani wewe?
Nimeamka naambiwa kumbe kesho dabi. Ghafla sana hii.
Kesho dabi ya Kariakoo eh?
Mtatoboa kweli na timu yenu.
Nani?
Timu yenu mtatoboa kweli.
Timu gani?
Kama imekuja ghafla sana hii dabi. Wewe na timu yako yoyote tu.
Bwana, mimi timu za Tanzania zilishanishinda kabisa. Exaudi Mtei, vipi ndugu yangu?
Shwari.
Kuna lolote?
Lolote haliwezi kukosekana. Wewe tulia tu, tuliza moyo, usiwe na matarajio mengi.
Vuta subra.
Vuta subra.
Tusubiri dabi ya Kariakoo.
Vitabu vya dini vinatuambia tuwe na subra.
Ndio.
Tutulie.
Haya, ilizungumzwa kwa muda mrefu sana, watu wakawa wanasubiri kwa hamu na gamu kweli kweli, watu wakiwa wanasikilizia hiyo tarehe 16 itafika lini.
Bana.
Hatimaye kilichosubiriwa kwa muda mrefu kimefika rasmi. Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, akhi wa ukhti, kesho hiyo tarehe 16 ya mwezi wa 9 2025 ni dabi ya Kariakoo, mchezo wa ngao ya jamii kati ya Dar es Salaam Young African, mabingwa hawa, dhidi ya Simba Sports Club, mnyama mkali, mfalme wa nyika.
Mechi haina hamasa hamasa hivi.
Mechi haina
Yaani sijaona amsha za wasemaji vipi hizi, kwa sababu hela sio mchongo wao. Viingilio, tiketi wapi tunapatikana haraka haraka tujue yani. Sijaona mimi promo au umeona mwenzangu?
sio mechi za Simba na Yanga, ni mechi ya taasisi ya soka.
Lakini tukatuhamasisha watu.
Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Wahamasishwe nini? Yaani kipi ambacho hukijui kwenye dabi hiyo?
Kama mimi ndo nimejua leo, nimekumbushwa leo kwamba kesho dabi.
Ndio mimi nakukumbusha sasa. Kesho ni tarehe 16 ndio mchezo wa dabi, na hii leo makocha wa pande zote mbili kwa maana kwamba Romain Folz na Fadlu Davids watazungumza kuelekea mchezo huo, si ndio?
Hivi ngao ya jamii ya mwisho Yanga alishinda
Ya mwezi ya mwaka gani?
Iliyopita.
Ile Alisalimu aliyookoa penalty.
Simba alichukua kwa penalti Tanga nakumbuka.
Kwa penalty Tanga Tanzania hiyo.
Kumbe ndio ile.
Yeah.
Kwa sasa hivi mtetezi wa ngao ya jamii ni Simba.
Alafu dhidi ya mtetezi wa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara Yanga. Nimeiweka sawa eh?
Safi. Umebalance story.
Sasa kwa sababu umegusia Simba hapo, sasa kuna taarifa ambazo asubuhi ya leo pia zimeanza kuenea kuhusiana na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Unafahamu ya kuwa Simba Sports Club wanacheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Gaborone United tarehe 20, kwa maana kwamba baada ya ngao ya jamii tarehe 16 mchezo unaofuata itakuwa ni tarehe 20, yes.
Siku tatu baadaye.
Dhidi ya Gaborone United ya nchini Botswana.
Mwezi huu.
Kwa hiyo mchezo unaanza pale Botswana. Sasa mchezo wa marejeano ambao utachezwa Tanzania, kuna hati hati kusiwe na
Mashabiki.
mashabiki, yani Simba ikacheza bila mashabiki katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso, kwa sababu ya kile ambacho kilitokea katika mchezo kati ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli.
Kisa.
Unafahamu uliochezwa Benjamin Mkapa ambapo Simba Sports Club ilishinda goli 3-1. Kuna vurugu ambazo zilikuwa zimetokea, mashabiki kuingia uwanjani, lakini mafataki ambao walikuwa wanapigwa hapa na pale. Kwa hiyo moja ya adhabu ambayo imetolewa kutokana na ile kama onyo ni hilo kwamba Simba itacheza bila mashabiki katika mchezo wa marejeano hapa Dar es Salaam Tanzania, mchezo ambao utachezwa tarehe 28 mwezi huu wa 9 2025 kati ya Simba dhidi ya Gaborone United, mchezo wa marejeano saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo hizo ndio taarifa ambazo zipo, tunasubiri wenyewe Simba wakija kuleta uthibitisho na kuthibitisha kuwa wamepokea hizo taarifa na kama wamepokea kipi ambacho kinafanyika kuelekea mchezo huo. Mchezo wa kwanza ni tarehe 20, mchezo wa pili ni tarehe 28. Michezo yote inachezwa, haijalishi mashabiki wapo wasiwepo. Kinachocheza ni mpira, ingawa mashabiki wana hamasa kwa namna moja ama nyingine. Sawa. Kwa hiyo hayo ni yale ambayo yametokea asubuhi asubuhi hii. Lakini sasa jambo lingine ambalo tunapaswa kulizungumza na kuliongea, my brother, ndugu yangu Alphonce Simbu amefanikiwa kushinda mbio za ubingwa wa dunia kwa wanaume,
Ndio. Nimeona ile. Ndio.
si ndio? Mwanariadha huyu Alphonce Felix Simbu ameshinda mbio za riadha za dunia ambazo zimefanyika pale Tokyo nchini Japan, Na amemshinda mpinzani wake kwa tofauti ya sekunde 0.03, yani sekunde 0 tu nukta 03 ndio ambayo imemfanya yeye kuwa kinara. Amemshinda mwanariadha kutokea Ujerumani anaitwa Amanuel Petros. Kwa maana kwamba yeye Alphonce Felix Simbu amekimbia mbio za dunia kwa kukimbia kwa masaa 2 dakika 9 na sekunde 48 na kufanikiwa kupata medali ya kwanza ya dhahabu tangu taifa letu la Tanzania liweze kuumbwa, niseme hivyo, yani Tanganyika kuja Tanzania, medali yetu ya kwanza ya dhahabu kuweza kuipata tumepata kwa Simbu.
Ya kwanza ya dhahabu.
Yes, mimi asubuhi wakati naamka taarifa hii ya kwanza kabisa nilikuwa napitia, unajua asubuhi nikiamka huwa napitia pitia status za watu. Nilikuwa napitia status ya mwanadada mmoja ambaye naye ni mwanariadha, anaitwa nani huyo Jacqueline, anaitwa Jacqueline. Yaani Jacqueline sasa baada hapo, yani kuna jina alipo anaitwa, yes, Jacqueline Sakilu. Jacqueline Sakilu, kwa napitia status yake ndio nikaona kawa amempongeza. Nimefarijika kuona ile, unajua bwana, watu ambao wote mpo katika medali moja, katika anga moja ya jambo, mnasapotiana, inatia faraja kweli kweli. Sasa ingekuwa kawaida kama ningeondoka bila kuzungumza hili, lakini haiwezi ikawa kawaida kwa sababu lazima nilizungumza
Kuhusu nani? Mbeumo.
kuhusiana na timu ya Exaudi Mtei.
Man United tuna timu nzuri, basi tu mambo hayajakaa vizuri.
Manchester United Red Devils, mashetani wekundu hawa.
Tunacheza vizuri.
Kwenye ushetani wao wekundu umekuwa ni ushetani haswa kweli kweli.
Ile timu yangu ile.
Mchezo wa dabi ya Manchester United, dabi ya Manchester, jiji la Manchester, kati ya Manchester City dhidi ya Manchester United, Erling Braut Haaland goli 8 katika michezo ya dabi hii.
Upset kama
Mchezo umemalizika kwa 3-0.
Sasa hivi kama hatuogopi tena kufungwa, tushakuwa tunaona fresh tu.
Ni kawaida. Ni kawaida kwenu. Unajua
Leo nilikuwa naangalia mpira sehemu watu mani wenzangu hata tushtuki. Tunasema tu sio nyingi tu. Lakini tunaona tatu kama goli kawaida hivi.
tatu kwa kawaida. Hata mimi wakati naangalia mpira kwenye ile kasri, wakati naangalia mpira kwenye kasri langu pia nilikuwa naona tu hii mechi pwagu na pwaguzi, lakini leo pwaguzi kakutana na pwagu ambaye ameamka vizuri.
Kawaida. Man City wakuja kufufukia kwetu Man City.
Sioni Ruben Amorim kama atakula Christmas akiwa Manchester United. Huenda
Sasa tungefukuza na shida gani? Yeye ana shida gani?
Kosa ni la nani sasa?
Sasa mpira huko watu wanacheza wafungi, yeye ana shida gani? Sababu usajili si ndio ule. Ukifukuza unasajili wachezaji wapya.
Mbinu.
Pale inatakiwa wafanye mbinu gani wapate ushindi jana?
Kwa hiyo kocha yupo sawa.
Sababu wamecheza kila kitu, umeona, wanashambulia, wanaenda, wanafika, Mbeumo anapiga nje.
Kocha yupo sawa. Kocha yupo sawa. Kama shabiki wa Manchester United.
Kocha yuko sawa. Mimi kuna maana mfukuza kocha, washafukuza wangapi? Toka tumfukuze kocha nani wa kwanza kabisa baada ya Ferguson aliyefuata.
Ten Hag.
Tuliomfukuza. Nini kimetokea mpaka leo?
Hakuna.
Sasa yale yale tunatesa makocha wa watu tu. Tunawafanya waonekane hawajui.
Mourinho alituambia makocha anaajiriwa ili afukuzwe. Liverpool wao wameshinda goli 1-0 dhidi ya Burnley. Hizo ni dondoo tu. Mengi na mengi zaidi tukutane kwenye saa 6 kamili mchana Kipenga Xtra na usiku saa 1 katika kipindi cha Kipenga.
Hiyo haina shida. Na kwenye mitandao pia ukipita taarifa nyingi utakutana nazo huko. Kumbuka pia kuelekea dabi ya kesho, kwa hiyo utakuwa unaelezwa elezwa mengi kupitia kwenye mitandao.
Eti kweli wameachana?
Kuna nani? Watauliza watu wapilika pilika baadaye wakija tusaidie. Baada dakika ni 55, sisi tunakushukuru sana kwa kuwa na sisi kuanzia 11 alfajiri. Kwa niaba ya wote ambao uliwasikiza hapa, John Lupokela, Godfrey Mchungu, Abel Kilumbu, ulimsikiliza pia Samson Charles kwenye ngenga za siasa. Mimi naitwa Exaudi Mtei, kutakie asubuhi njema, Jumatatu njema, tukaianze wiki kwa energy kubwa kweli kweli. Tukutane hapa kesho Jumanne 11 alfajiri. Kwa heri kwa sasa na asante kwa kuwa na sisi.